Wa kufanikiwa hakuna kitu cha kumzuilia, ila watu wabaya ndio wanakuzuilia. Na ndio maana ukuta ukilala moyo wako unawaka. Nini? Pale Mungu anasema mimi sijahusika, kuna watu wamehusika maisha yako. Ninaomba uwe na maarifa ya kusikia hili neno. Alisikiaye hili neno na apone. Bwana akutokee kwenye nyumba yako. Bwana akutokee kwenye hatua zako. Tembea na uso wa Mungu. Tembea na nuru ya Kristo. Waliokuvamia leo wapigwe. Walioroga ndoa wapigwe. Walioroga kazi za mikono wapigwe. Na tunaenda sawa sawa.
Yeah.
Tunaona huu mkia. Humu ndani ameweka mkia. Manake bila mkia hatembei. Amekata, ndio unakuta umbwa, angalia alikata kabisa na kisu. Unakuta umbwa amekatwa mkia, alafu unasema sijui ulifanyeje? Unakuta mkia ni mfupi tu. Kumbe wanawanga wawangaji wa Kapunga. Katika injili nimehubiri nje na ndani ya Tanzania. Nimehubiri nje, ndani na mikoa. Sijawahi kutana na mji wa washirikina kama Kapunga.
Yeah.
Yaani Kapunga mpaka ni kazi. Kazi ninayofanya humu ndani silali. Yaani ni kuombea tu. Wanaroga huyu, jamani Kapunga, kimbilieni kwa Yesu huko mtakufa mapema, mnaacha watoto bado hawajasoma hata shule.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Jesus. Yeah.
Kama na Yesu ninasikitika. Mimi ni msema kweli kila siku, injili yangu ni ya kweli. Mimi kila siku hata waulize hao walalati ukae nao. Mimi uongo.